Basi hujambo mpenzi mtazamaji wa EGTM TV, karibu ndani ya EGTM TV. Natumai mchana wako umekuwa mwema, na pia najua mvua bado inanyesha sana kote kote, lakini natumai uko kwa nyumba yako na unatupata vizuri kabisa. Basi karibu ndani ya kipindi Tunda la Imani. Jina langu nikiwa Philip Juma. Kipindi hiki basi mara nyingi huwa tunakuletea kwa ajili ya ushuhuda ambao watu wengi wameupokea kutoka katika madhabahu ya Edeni. Basi kama umekuwa ukitufuatilia, umeona watu wengi wakitoa shuhuda zao kwa hii studio, ambapo wameona kile ambacho Mungu amewatendea kupitia kwa haya madhabahu. Basi bila shaka leo pia tuko na mgeni wetu ambaye yuko ndani ya studio na pia ataweza kujitambulisha ili umjue ni nani. Basi mgeni wetu nakuomba ukaribie. Japo mimi sitakutaja, lakini utakaribia mwenyewe ujitambulishe, unatoka wapi. Cha kwanza kabisa niulize unatoka wapi? Nyumbani haswa, na huku Nairobi unaishi wapi? Karibu.
Asante kwa nafasi ya siku ya leo. Mtazamaji mpendwa, nashukuru kwa siku hii ambayo tumeweza kuingia mahali hapa, nami nashukuru kwa nafasi Mungu ametuweza kutuwezesha. Niko kwa studio siku ya leo nikiwa mgeni mahali hapa katika hili kanisa la Eden Church EGTM TV. Tunashukuru sana kwa sababu ya muda wako ambao unazidi kututazama. Kwa majina yangu kamili naitwa Dourine Kwamboka Kimai, ni mzaliwa kutoka Kisii, nimelelewa mahali pale, nimesomea nyumbani, na hakika wakati ilifika nikatoka nyumbani nikaja Nairobi kwa ajili ya kutafuta riziki. Kwa hivyo tangia nikuje Nairobi bado sijamwacha Kristo kama mwokozi wa maisha yangu, nazidi kumwamini na kumtegemea kila wakati.
Asante dada Dourine. Swali langu sasa, umesema wewe ni Mkisii, umetoka kaunti ya Kisii.
Yes.
Na unajua kulingana na vile historia iko, tumeona kwamba Wakisii wengi sana sana ni watu ambao huenda katika kanisa za SDA.
Yes.
Na sijui ni kipi haswa kilikupeleka hadi ukaja ukajiunga na kanisa hili la Edeni? Ni kipi ambacho ulikiona ambacho, ama kitambo ulikuwa unajiunga tu na zile kanisa zingine, ama ulikuwa kwa SDA? Pengine unaweza tueleze hapo hivyo.
Hakika kabla nijue kanisa ya kiroho, nilikuwa kitambo kidogo nikiwa mtoto mdogo. Maisha yangu yalikuwa ni maisha ambayo mara mingi nilikuwa nakuwa mgonjwa kila wakati. Na hapo ndipo hata mzazi aliweza kunitembeza huku na kule, ni kwa ajili ya kutafuta njia ya kunisaidia. Na kabla nijue kanisa ya kiroho, ndipo tulienda kwa mwombezi mmoja pale nyumbani. Mara ambapo nilipata ya kwamba yule mwombezi aliponiona tu akasema ya kwamba ndio huyu mtoto azidi kusimama, ndio mtoto yale ambayo anapitia yaweze kufika mwisho. Hakika hiyo siku alinitia mafuta kwa kichwa yangu. Akasema ya kwamba, mama, ninakushauri tafadhali nenda tafuta kanisa ya kiroho, maana tulikuwa ni wana SDA, ambapo tulikuwa tunashiriki SDA tangia tuzaliwe. Wakati huo ndipo sasa tulichukua hatua ya imani vile tulishauriwa na mteule wa Mungu, kwa sababu tulikuwa tunahangaishwa na maugonjwa, naanguka chini na faint, nasikia giza, nasikia kizunguzungu. Wakati mwingine nakumbuka nikiwa mdogo nilipelekwa hospitali amara ambapo niliwekewa maji kuangaliwa hakuna shida. Hatukuelewa ni kipi kilichokuwa kinatutesa kwa ajili ya hiyo. Ambapo wakati huo tulipata mtumishi wa Mungu wakati ule miaka ile nikiwa mdogo, akatushauri akatuambia ya kwamba ndiposa muweze kushinda haya majaribio, tafadhali nendeni mkatafute kanisa ya kiroho, muingie ndani ili muweze kusimama. Na kupitia hakika mahali pale nimeona mkono wa Mungu ukisimama mahali pale, ndio nikaanza kuona ya kwamba hakika kuna ushindi katika kanisa ya kiroho. Hapo nilikuwa nikienda tukikuwa tuking'ang'ana katika hali ya kwenda hata mkesha. Hiyo sasa ikawa ni kama sasa kitu na ambacho kimeingia ndani mwangu, Nikawa nafurahia kukifanya kila wakati, haswa mkesha, ambapo niligundua ya kwamba kupitia mkesha hapo ndio kuna kushinda vita na ambavyo viko mbele.
Kidogo kumaanisha kujua kanisa la kiroho haujajua hivi karibuni, umejua ukiwa mdogo.
Yes, nilikuwa darasa la 6 hapo
So ulikuwa unasumbuliwa na ugonjwa, pengine wakati ambapo ulisumbuliwa na huo ugonjwa, umesema ulikutana na mtumishi pale nyumbani.
pale nyumbani.
So katika huo muda ambao ulikuwa unakaa pale nyumbani, baada ya kuombewa na huo mtumishi akakuwekea mafuta,
Yes. Yes.
chenye naweza kuuliza, ulisema ulikuwa unaanguka.
Yes.
So baada ya kuwekea mafuta kuna changamoto ambazo zilipunguka ama bado ulikuwa na ile tatizo?
Wakati ule nilipoombewa na kuwekewa mafuta, kiukweli ni kwamba ile shida iliisha. Na wakati alitushauri tuchukue hatua ya kwenda kanisa ya kiroho, nasi tukalichukulia hiyo maanani. Hapo ndipo niliona ya kwamba kumbe ukweli Mungu unena katika kanisa ya kiroho. Mahali hapo ndipo niliona ya kwamba yale mateso niliyokuwa napitia ya maugonjwa wakati ule ilifika mwisho.
Sasa baada ya kutoka pale, najua sijui kama uliendelea wakati ambapo ulikuwa pale high school. Sijui kama bado mlikuwa mnaendelea kwa ile kanisa ama kuna mahali ambapo ulienda tena, kwa sababu unajua kama umesema kwamba mzazi alikuwa anatembea zaidi, na sasa sidhani lazima kuna mahali penye alipitia ndio sasa kafika kwa kanisa kiroho.
Yes. Ndio, hata kwa mganga amewahi enda.
Nilikuwa najua, nilikuwa na expect kama hicho kitokezee, kwa sababu vile ulisema mara ya kwanza ya kwamba mzazi alizunguka sana ila apate suluhu ya tatizo lako.
Sana. Yes. Yes.
So baadaye ndio sasa ukaamua kutafuta kanisa, kumaanisha ulipitia pale kwa njia ya giza, lakini hakukukuwa na mabadiliko yoyote.
Ndio. Aya, ya giza. Ni ukweli, wakati ule ambapo mzazi alikuwa anatamani kujua, si yeye mchawi, lakini anataka kujua ni kipi kinachoendelea katika kututesa, alinipeleka hadi kwa mganga nikiwa mtoto mdogo, ambapo si tunaenda kutafuta mtu wa kuturoga, bali kujua vile tunaweza kusaidika. Ambapo tulipata ya kwamba tukienda mahali pale hatupati jawabu. Hata kuna siku ambayo nikiwa kwa hiyo nyumba kulikuwa nyumba ambayo inakaa tu giza, kitu ikatoka tu kwa mabati pa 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 pa, ikaanguka chini pu. Hey, nikasikia sauti inasema usiogope.
Ukakiona
Sasa sijui kama huyo mganga alikuwa ameweka maji kwa kibuyu, sitaelewa.
sasa okay, nikuulize, okay, kitu kilisema usiogope, na huyu mganga alikuwa hapo ama ni sauti ya huyu mganga ilikuwa inatoka ama
Yes. Yeah. Nasikia sauti, alikuwa ako tu hapo ndani, kwa maana ilikuwa ni nyumba ambayo iko na giza tu.
ogiza? So huyu mganga huku unamuona?
Nilimuona tukiingia hapo tukikaa chini, lakini sasa zaidi hapo sijui.
Na sasa okay, yani kumaanisha baada ya kuingia ndani akazima zile taa ama alifunga mlango tu ndio nyumba ikawa giza.
Sasa hiyo niseme ni kwamba hiyo room ni kama ukishatoka nje unaingia, kuna ile room ambayo hajafungua madirisha sasa.
Aha.
Ndio anasema usiogope. Hapo sasa nilitetemeka kidogo kusema ukweli.
Kidogo, kwa sababu unajua hii sauti lazima ujue kama ni yule mganga, lazima ujue kwa sababu mlipoingia mara ya kwanza lazima aliwaongelesha.
Yes.
Sasa kama aliwaongelesha, sauti iliyoongea na ile sauti ambayo aliwaongelesha mara ya kwanza zilikuwa zinafanana ama zilikuwa tofauti?
Ndio. Ingawaje zilikuwa zinafanana kwa sababu hiyo wakati ningali mtoto mdogo siwezi kuelewa kiundani zaidi, kwa maana ni sauti na ambayo ilifanya kutoka juu, nasikia kama ni kama kwa mabati papa ya kutisha, sauti ya kutisha ambayo ndani mwangu nikaogopa, nikashinda sasa hapa ni wapi?
So ukatetemeka.
Nikawacha sasa, sikuuliza kwa sababu ukiwa na shida inakubidi utembee mahali popote.
Actually mpenzi mtazamaji, huyu ni dada Dourine anatusimulia yale ambayo alikuwa anapitia akiwa mdogo. Yaani shida ilimfanya hadi akaende kutafuta zile njia za giza, si yeye bali ni mzazi. Kwa hivyo kama uko na tatizo kama hilo, unaona anasema kwamba alifika hadi kwa mganga, lakini tatizo lake ama shida yake haikutatuliwa, ilibidi atafute kanisa ya kiroho baadaye Lakini mara ya kwanza walitangulia wapi? Kwa mganga. So hii mambo ya waganga pia, anyway, juu nimeona watu wengi ambao tumekutana nao sana sana wanasema hivyo. Lakini sasa ndio Dourine, wacha turudi sasa kwako. Kwa sababu ulitoka nyumbani ukamalizana na hiyo story ya mganga, shida haiku nini, hamkutatizika, mkatafuta kanisa ya kiroho pale nyumbani.
Asante. Ndio.
Baada ya kuja Nairobi, sijui kama ulikuwa bado unashiriki tu kwa ile kanisa ambayo ulikutana ama mahali penye mzazi alikupeleka mara ya kwanza, ama kuna mahali ambapo mlienda mkiwa pale nyumbani.
Pale nyumbani wakati tulishauriwa tuweze kuingia kanisa ya kiroho.
Mhm. Yeah.
Pale nyumbani kulikuwa na kanisa ambayo ilikuwa karibu nasi, mara ambapo tulipata ya kwamba walikuwa pia wanapenda mkesha karibu kila wakati.
Mhm. Mhm.
Hilo jambo na ambalo ninaliona hapa Edeni, ambapo kila wakati kuna mkesha.
Mhm. Mhm.
Na ndio nikuje nipenda Edeni, ilikuwa ni kwa sababu kuna siku nilikuja mkesha hapa nikiwa mgeni.
Mhm. Mhm.
Nilikaribishwa na ndugu mmoja ambaye tulikuwa tunakaa na yeye.
Naam.
Wakati na ambapo akaniambia, unajua nini?
Mhm.
Kuna mkesha iko kwa hapa chini. Nimekaa hapa Kawangware tangia 2015.
Mhm. 2015.
Yes. Lakini sikuwa nimetambua kama Eden iko hapa.
Aha. Aha.
Na mimi ni mkaaji wa hapa Kawangware Katina.
Aha. Aha.
Mbeleni nilikuwa nashiriki kwenda huko Kinyanjui na nilikuwa napenda sana hilo kanisa, nilikuwa ninahudumu mahali pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini wakati na ambapo labda nilimpoteza yule na ambaye alikuwa mlezi wangu wa kiroho, kidogo niliona kama kuna kitu nimepungukiwa kwa sababu ya ile
Mhm. Mhm. Ulimpoteza kwa njia gani? Kwa njia ya kifo ama oh, sorry.
yes, aliaga wakati ule kabla nijue Edeni.
Mhm. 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 Mhm.
Ndiposa sasa wanasema ya kwamba ni vizuri upate mahali ambapo moyo wako unaweza kuwa na amani na mahali ambapo moyo wako unaweza kuwa na utulivu.
Mhm. Mhm.
Wakati huo nilialikwa hapa mahali hapa, ndio nikajua kumbe Edeni iko hapa.
Mhm.
Miaka mingi sijaijua kama kuna kanisa liko hapa.
Mhm. Oh, sasa kumaanisha Edeni yenyewe uliijulia kwa njia gani?
Nilijua kupitia kwa rafiki tu.
Kwa rafiki.
Yes.
So kuanzia mwaka 2015 ukajiunga na Edeni
Alinialika mkesha. Ndio. Nimejiunga na Edeni 2022 ikianza.
miaka 7.
Hali ya 2020.
So baada ya kukaa Nairobi miaka 7 ndio ukajua uko karibu na kanisa lenyewe, lakini huku unalifahamu.
Yes. Niko karibu na kanisa lakini sijui, sikuwa nalifahamu.
Na huyu rafiki yako alijuaje huko?
Rafiki yangu aliniambia kuna siku na ambapo akiwa kule nyumbani, mara ambapo kuna kanisa la Edeni likiwa pale katika ile mji wa mahali Bishop anatoka, Rift Valley.
Mhm. Mhm. Bishop Rift Valley.
Yes.
Sijui ni wapi huko.
Kuna kanisa liko pale ambapo alipoona hiyo pana kwa barabara, na kuna siku aliweza kuingia ndani akasema kuna Mungu kwa hii kanisa.
Nimesahau. Mhm. I think ndio ni Nandi. Mhm. Mhm. Mhm.
Na alipokuwa akipita hapa kwa barabara, sasa siku na ambayo nimemkaribisha kwangu, alipokuwa akipita ndiposa akasema ya kwamba ameona kanisa aliloona nyumbani ambalo ni la Eden Church.
Mhm. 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 Mhm.
Akachukua hatua peke yake kivyake akaja mahali hapa.
Mhm.
Alipokuja akaniambia, unajua nini?
Mhm.
Wacha tu tuende mkesha wa leo uende uone ili kanisa vile wanavyoomba. Mimi niliposikia mkesha, kwa sababu mbeleni nimekuwa nikipenda mkesha sana, na hiyo ndio nilikuja kujua ya kwamba mkesha huwa inasaidia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilifurahia, nikamwambia ni sawa, wacha tuende katika hiyo mkesha nikaone hiyo kanisa.
Mhm. Mhm. So mara yako ya kwanza kuingia katika huo mkesha ulikuwa mkesha wa kwanza.
Yes.
Sasa kumaanisha ibada yako ya kwanza ilikuwa ya mkesha.
Ndio.
So ni kitu kipi tofauti ambacho ulikiona kwa huo mkesha?
Katika hiyo mkesha nilikuja, ungawaje hiyo siku nabii hakukuwa karibu.
Mhm.
Alikuwa sijui alikuwa ni Western wakati huo nilipoingia hiyo siku ya mkesha, ambapo alinitaja jina yangu na akiwa akinitaja mafasi yale na ambayo niliyokuwa nimeyavaa.
Mhm. Mhm. Kumaanisha alikutaja ukiwa yeye hakuwa hapa lakini ako kwingine.
Hakukuwa hapa. Yes.
Ehe.
Alipokuwa hapa akasema ya kwamba nahitaji utakaso nifunguliwe.
Mhm.
Maanake si pia mimi sikuwa naelewa nafaa kufunguliwa aje.
Mhm.
Kidogo nilishindwa kwa sababu katika hali ya kutakazika kuna ile gharama inahitajika ugharamike.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Na kidogo kidogo ndio umetaja gharama.
Yes.
Mahali ambapo ulikuwa unashiriki, kulikuwa na kitu kama hicho kutakasika?
Yes.
Hakukuwa nayo kwa maana sikuwa nimeelezewa mahali pale nilipokuwa nashiriki.
Mhm.
Lakini kumbe unajua Mungu unaye amewapa vipawa, ametupatia vipawa tofauti, ama wateule wa Mungu wameteuliwa kitofauti.
Mhm.
Nabii ameteuliwa kwa njia yake ya kipekee, haswa kutumia ombi la moto.
Mhm. Mhm.
Na hapa Edeni ndio nilikuja nikashuhudia ombi la moto mara ya kwanza, ambapo sijawahi ona kwingine.
Mhm. Okay, so hiyo mara ya kwanza vile alikuambia ya kwamba utakasike, wakutakase.
Ndio. Yes.
So ni kitu kipi haswa kilikuja kwa akili yako, kwa sababu ndio umeshiriki kwa makanisa kadha wa kadha.
Yes.
Mtu uko mbali lakini anakuambia nimekuona ukiwa hivi na hivi na hivi na inafaa ufanye hivi na hivi na hivi.
Ndio.
So kwa akili yako ni kipi haswa kilijia kwa akili yako?
Sasa wakati ule na ambapo amesema nitakazike, kwa sababu kuna yale na ambayo niliona hakika kiukweli yanahitaji nitakazike, niliichukulia kama ni jambo la maana ndani mwangu sasa.
Mhm. Mhm.
Kwa maana ni vizuri mtu ufunguliwe na ndio kila kitu chako kiweze kwenda salama.
Mhm. Mhm.
Hata kipindi hicho nilipokuwa nimeingia hapa, kulikuwa na ndugu yangu ambaye alikuwa amefungwa wakati huo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati alipokuwa amefungwa, nilikuwa namzidi kumwombea sana Mungu amsaidie akaweze kutoka ndani.
Mhm. Ndugu yako alikuwa amefunga mwaka upi?
Alikuwa amefungwa, alikuwa amefungwa 2019.
2019.
Yes.
Mhm.
EGTM Television. Home of Hope for our nation.
Welcome to EGTM Church Service every Sunday from 8 a.m. We are located at Kawangware Gatina. For more information, reach us on 0725 783 902.
Kabla nikuje Eden.
So umesema Eden uliingia mwaka gani?
Niliingia 2022.
2022, wakati wa corona
Yes. Wakati wa corona imeisha.
ikiishaisha. Aha. Okay. Kabla uingie kwa ndugu yako yule alifungwa, kwa sababu sijui kama alikuwa ametaja story ya ndugu yako hapo, kama kwa ametaja ama kama alikuwa ametaja, kwa sababu unajua kutoka hapo hadi ifike mahali ambapo wanakuambia ufanye kitu fulani na inakufanya hadi uzidi kukaa pale. Yaani ni utofauti upi ambao uliona hapa Edeni ndipo sasa ukasema tu wacha niamue kukaa kwa haya madhabahu?
Utofauti ni ule ambao niliona ya kwamba mtumishi wa Mungu yale ambaye alinena kwangu ni yalikuwa ya ukweli.
Mhm.
Kwa maana sijaimuona, na wakati anaongea hakukuwa na mimi na sikuwa nimemsimulia chochote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi ni mgeni, nimeingia mara ya kwanza, na yeye ako tu mbali, ni simu alipiga, ambapo akasema kuna dada fulani anatoka Kisii ambapo amefaa hivi na hivi, na vile alivyokuwa anasema ndivyo nilivyokuwa nikifaa wakati huo.
Mhm. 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 Mhm.
Aliponena akasema ya kwamba kuna mawili matatu nayo yapitie nikirudi hiyo ya ndugu yangu aliyoona katika maono.
Mhm. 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 Hiyo huo mkesha wenyewe kumaanisha ulikuwa umekuja na imani, so imani yenyu ikakutana, ndio maana jambo hilo likatokea.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Ndio.
Aha.
Hilo jambo basi likanifanya ya kwamba nikaona utofauti haya madhabahu naweza kuyalinganisha ni madhabahu kama yale nimeyatoka ya ukweli, kwa maana ule mteule wa Mungu niliyekuambia mbeleni, haya alikuwa akisema jambo kwako ni hivyo, halina doubt.
Mhm. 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 Mhm.
Na hapo nikaamini ya kwamba kile nabii amesema kwangu ni cha ukweli na sijamwambia, kwa maana ameshuhudiwa na Roho wa Mungu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hilo jambo likanifanya ya kwamba hebu kwanza nitulie hapa Edeni, kwa maana labda Mungu anahitaji nikae hapa akatenda makusudi yake.
Mhm. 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 Saa baada ya kuambiwa ya kwamba utoe dhabihu, uombewe, utakaswe, so ulifanya hivyo?
Hiyo wakati sikufanya hivyo immediately, kwa sababu lazima ningeenda nijipange kidogo, ndiposa nikaweza kutakazika vile ilivyo kwa kuthibitisha ile haki.
Mhm. Mhm. Mhm.
So imekuwa tu muda kidogo kwa ajili ya kuhitaji kutafuta dhabihu ya kutakazika, nami ndani mwangu nilichukulia kama jambo na ambalo linalofaa, kwa maana nilijua ya kwamba hiki ndicho kifunguu mteule wa Mungu amepatiwa kwa ajili ya kutufungua sisi.
Mhm. Mhm. Naam, naam. Mhm.
Sasa nilichukulia ndani mwangu nikasema siku yoyote ile Mungu atanifungulia njia nikapata vile nitasaidika, niko tayari kufanya hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hakika nilikuja nikafanya hivyo.
So ulifanya baada ya muda upi?
Imechukua muda ndio, lakini nimefanya huu mwaka sasa.
Umefanya huu mwaka.
Ndio.
Na okay, ulikuwa umetuambia kidogo hapo nyuma, ulikuwa umesema kwamba ndugu yako alikuwa amefungwa.
Ndio.
So baada ndugu yako alifunguliwa baada ya utakaso huu ama kabla ya utakaso?
Kiukweli nimekuwa nikifuatanisha maombi sana mahali hapa Eden. Hata kuna kipindi pia mimi mwenyewe ninaamka hata asubuhi na mapema bila kuangalia usingizi saa 11 morning glory. Nimejikaza tu nikija mahali hapa ni kwa ajili ya kulilia familia pamoja na maisha yangu pamoja na huyo ndugu pia. Na pia hata nabii akisema ya kwamba kuna maombi ya kufunga na kufunguliwa, pia ni mimi ni mmoja wale ambao niko ndani. Na wakati muda iliposonga ndugu yangu alikuja akaachiliwa, sasa hivi ako huru. Ndio.
So kuachiliwa kwake ilitokana na maombi ama kulikuwa kuna dhabihu ambayo ulitoa kwa ajili ya kuachiliwa kwake ama ilikuwa tu imani ya maombi mkiunganisha pamoja?
Nimekuwa na imani ya maombi, na pia kuna wakati nilichukua picha zao na ndugu zangu wawili pia wengine nikazileta kwa madhabahu zikaombewa na pia akazinenea changu. Na katika hali hiyo nabii alisema ya kwamba ndugu yake atatoka.
Oh, wakati ambapo ulileta zile picha hakuwa ametoka.
Hakuwa ametoka.
So ilichukua muda kiasi gani baada ya kuleta zile picha ndipo akatoka?
Zilipoombewa zilichukua muda tuseme miezi mitatu hivi mbele, na mimi nikizidi kufuatanisha maombi, hapo ndipo niliona ya kwamba Mungu hakika ameingilia kati, ametoka akiwa mzima. Nikashukuru Mungu.
Alishikwa kwa kosa lipi haswa?
Wakati ule alishikwa ilikuwa ni kosa na ambalo alizingiziwa ya kwamba amefanya raping, ambapo 2019, 2020 na hiyo 2021 alikuwa ndani. Na wakati unajiunga na Edeni ndio wakati ambapo anaenda kufunguliwa.
So penye alikuwa amefungwa kule kotini, alikuwa amefungwa saa, yaani walikuwa wamempea kifungu cha miaka ngapi?
Alikuwa amesema anakaa ndani miaka 5.
Miaka 5.
Yes.
2019 hadi 20, akafunguliwa 20
2020, amefunguliwa 20, amekaa miaka 3 sasa.
mitatu.
Yes.
Lakini sasa pale kifungu kilikuwa miaka 5.
Ndio.
Lakini kutokana na maombi pamoja na imani yako kwa madhabahu ya Edeni, basi akakaa mule ndani miaka 3, kwa sababu ulikuja Edeni baada ya miaka 2.
Yes. Yes. 3. Ndio.
Ilikuwa miwili ama mitatu?
Ndio.
Actually ilikuwa 3 sasa, kwa sababu ulikuja 2022 na alikuwa amefunga 2019.
3. 2022. Yes.
So baada kukanyaga kwenye madhabahu ya Edeni, basi milango zake za gereza zikafunguka.
Ndio. Zikafunguka.
Hiyo ni ushuhuda nyingine kali sana.
Amen.
Basi mpenzi mtazamaji, huyu ni dada Dourine ambaye anatuelekeza ama anatupea kile ambacho kilifanyika kwa ndugu yake pale nyumbani, lakini baada ya kujiunga na madhabahu ya Edeni, basi bila shaka ndugu yake aliachiliwa, na pia kuna vitu vingine ambavyo ametusimulia kwamba vile alivyokuwa kwa sasa hivi mambo yamebadilika, na nashukuru madhabahu ya Edeni. Pia kama wewe pale nyumbani uko pale nyumbani na pengine kuna shida ambazo zinakukumba, basi madhabahu ya Edeni yanaweza kufungua wakati wowote. Bora imani. Imani ndio kila kitu. Usipokuwa na imani hakuna ambacho kinaweza fanyika. Dada Dourine, karibu tena.
Yes.
Ulikuwa umetuambia tukimaliza hii ya ndugu yako akafunguliwa, ukasema kuna jambo lingine ambalo mtumishi wa Mungu alitenda baada ya kuombewa. Ulisema uliombewa mwaka huo.
Yeah.
So baada ya kuombewa kuna jambo ambalo lilitokea.
Sijakuelewa vizuri.
Umesema kwamba unajua tulitoka pale kwa ile story, ulikuwa umesema kwamba mambo ya maombi. So nilikurudisha nyuma kwa ndugu yako ambaye alikuwa amefungwa.
Yes. Ndio.
Kwa sababu ulikuwa umeingia upande wa nini kutakaswa kule.
Ndio.
Lakini nikakurudisha nyuma, huu utakaso ulifanyika baada ya ndugu yako kuachiliwa ama kabla kuachiliwa, lakini ukasema kwamba utakaso huu umefanyika mwaka huu na ndugu yako ameachiliwa mwaka 2022 na utakaso umefanyika mwaka 2024.
Ameachiliwa. Ndio. Ndio.
So kwa utakaso ambao umefanyika, umesema kwamba ilikuwa ni ombi la moto.
Yes. Ndio.
So kwa ule utakaso ambao ulifanyika, ni kipi haswa umeona baada ya ule utakaso?
Ndio.
Baada ya utakaso nimeona Mungu ametenda jambo, kwa maana kulikuwa nabii alinena ya kwamba ninahitaji nisafiri nikaweza kutoka niende nje ya Kenya.
Alinena mwaka upi ama mwezi upi?
Aliponena alinena earlier this year. Aliponena nami nilichukua hatua ya kutafuta passport yangu. Nilipoitafuta nikamkabidhi kwanza kwa mkono, nikamwambia ya kwamba nimeileta. Na akasema ya kwamba ni vizuri hii passport yako ikaombewe. Nami nilichukua hatua nikaipeleka kwa madhabahu na dhabihu ya kuitoa kwa ajili ya kukabidhiwa kwa Bwana. Kutoka mahali pale nikawa sasa ni kuanza process zangu. Na wakati huo nimekuwa nikiendelea na process, nikasema ya kwamba bado kuna jambo sijalifanya. Niliambiwa nifanyiwe utakaso.
Umesema alitoa unabii kuhusu kusafiri kwako mwaka huu ama mwaka uliopita?
Yes. Mwaka huu.
Mwaka huu.
Ndio.
Wakati huo kwa akili yako ulikuwa na ile fahamu ya kuwa unaweza safiri?
Kiukweli ndani mwangu mbeleni nilikuwa natamani siku moja naweza nikasafiri, ila sijui naweza kuanzia wapi na naweza nani huyu anaweza akanishika mkono ni kwa ajili ya kufanya nini? Kupata process. Hata ukiniuliza ni ofisi gani nitakayoingia sikuwa naelewa. Lakini kwa ajili ya maombi imenifanya nimeweza kujua ya kwamba kuna ofisi hii na hii ambayo inaweza ikakusaidia katika hali ya usafirishaji.
Unajua umesema ulitabiriwa mwaka huu na hukuwa na pasipoti, lakini ukaanza zile heka heka za kutafuta ile pasipoti.
Ndio.
Na unajua pasipoti kuipata pia wakati huo nyuma kidogo ilikuwa inachukua muda.
Yes. Yeah.
Sasa hii yako kama utabiri nini ule unabii ulitoka mwaka huu na ukaanza ile safari ya kutafuta pasipoti.
Yes. Ndio.
Pasipoti yako ilichukua muda kiasi gani?
Pasipoti yangu haikuchukua muda sana kwa sababu hilo neno na ambalo mteule wa Mungu akikupea kama ni kifunguu tayari, hiyo neema inakuangazia mbele. Napata kila kitu inaenda sawia. Mimi nilienda kwa Saipa nikatoa hiyo fedha ya kuchukua pasipoti, nikajaza kila kitu, nikabook siku nikaenda biometric huko town. Hiyo siku nikapitisha vidole zangu, nikapigwa picha, nikawekwa mahali pale. Na hapo tu muda kiasi ya chini ya mwezi mmoja pasipoti yangu ilikuwa imetoka.
Ilitoka mwezi upi?
Ilitoka mwezi wa 3 hapo.
Mwezi wa 3. Tuko mwezi wa 11, tuelekea mwezi wa 12.
Ndio. Yes.
Sasa okay. Baada ya kutoka, hatua ipi ulichukua? Kwa sababu ndio ulikuwa unachukua pasipoti lakini hujui unaenda kusafiri, unasafiri wapi? Wewe mwenyewe hujui unasafiri wapi?
Ndio, ni ukweli. Yes.
Na akili yako ilikuwa inakuambia unataka kusafiri wapi?
Kiukweli nikichukua pasipoti kwanza vile nikasema sikuwa naelewa hata ofisi iko wapi. Na sijui ninaenda ofisi gani, ndiposa nikaweza kusaidika ili usafirishaji wangu ikakuwa ikiendelea vizuri. Lakini kwa sababu ya neno la nabii ambalo alilonena lilinifungulia njia, nikaweza kujua hata agency wako wapi, ofisi zao ziko wapi, kupitia sasa kwa marafiki ambao hata sijawahi wajua. Tulipatana tu kimuujiza.
Sasa kumaanisha madhabahu yakakufungulia funguo yalikupea funguo ya kufungua zile njia za marafiki na pia zile ofisi ambazo huku unazijua.
Ni ukweli.
Okay, japo hujanijibu swali langu kwa sababu nilikuwa nakuuliza kwa akili yako wewe ulikuwa unataka kusafiri wapi? Nchi ipi?
Sasa kulingana na mimi, kwa sababu kiukweli ukiulizwa unataka usafiri ndio, lakini hauna hata ofisi hujui unaenda ofisi gani, unalemewa kwa sababu sikuwa najua ninaenda ofisi gani, sikuwa najua ninaanzia wapi, sina utaratibu yoyote. Ndio neno limesemwa, lakini sasa nitajuaje? Sijui nani huyo atakaye nishika mkono anionyesha hata ofisi yenyewe iko wapi. Lakini kwa sababu ya kifungu cha maombi, ndiposa nikapatana na marafiki, au marafiki wakanisaidia. Sasa hivi nasafiri naenda Turkey.
So akili yako ilikuwa taki wakati ambapo ulikuwa, kwa sababu kwa akili yako kitambo ulikuwa unasema nilikuwa nataka kusafiri. So akili yako ilikuwa inakwambia utasafiri Turkey ama akili yako ilikuwa inakwambia utasafiri Marekani? We mwenyewe ulikuwa unataka kwenda Marekani, Dubai, Ama ulikuwa unataka kwenda wapi?
Haya, kiukweli basi nilikuwa nafikiria labda kama nitaenda, labda ninaweza enda Dubai, ambapo na kiukweli ilikuwa inanisumbua kwa kichwa, maana sikuwa naelewa nitapataje namna ya kufika hapo, nitafanyaje, nani huyu ambaye nitakayemwendea niongoze, nijue utaratibu wa kufuata, kwa maana sijui ofisi yoyote, sina agent yeyote, sina yule na ambaye amenisaidia nijue, lakini kwa sababu tu ya maombi ya nabii, kiukweli Mungu ambariki sana.
Mhm. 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 Mhm.
Aliponena anga ilifunguka.
Mhm.
Ndiposa nikapatana na rafiki ambaye pia yeye simjui, ni rafiki tu alikuja tu tena hapa kanisani, aliyekuwa amesafiri.
Mhm. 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 Basi dada Dourine, twaona kulingana na muda wetu ni kama masaa yanatupa kisogo.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo naona uko na mengi zaidi ambapo umetueleza kuhusu yule dada, jinsi mlivyokutana naye, kwa sababu tumeachia hapo, tumeona kwamba una mengi ya kutueleza.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo bado tunakualika kwenye studio zetu juma lijalo ili utueleze mengi kuhusu safari baada ya kukutana na Melda kuingia kwa zile ofisi, ni nini kilifanyika?
Yes.
Safari ilikuwa tayari ama kuna mengi ambayo yalitokea?
Mpendo mtazamaji, nashukuru sana kwa ajili umetufuatilia tangia tuanze, na kiukweli ninayo mengi ya kusema kuhusu Destiny Helper ambayo tulipatana naye, vile tulipatana, vile tuliongea, na ninaomba tu wiki ijayo usipanduke kwa TV yako, maana ninayo mengi ambayo nahitaji kushare na wewe ya kukutia moyo, nawe upate ya kwamba uweze kuinuliwa kama mimi.
Basi mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo umesikia kutoka kwake, alikuwa na Destiny Helper. Kwa hivyo Jumamosi ijayo usikose kutazama Tunda la Imani, ambapo dada Dourine ataleta mengi kuhusu Destiny Helper wake na jinsi alivyopata kile cheti ama ile cheti ya usafiri, na hatujui usafiri wake utang'oa nanga lini. Basi ndani ya studio nimekuwa wako Philip Juma, kipindi kimekuwa Tunda la Imani, na mgeni wetu basi amekuwa dada Dourine hapa kanisani. Asante. Welcome to EGTM Church Service every Sunday from 8 a.m. We are located at Kawangware Gatina. For more information, reach us on 0725 783 902.